Mimi ni mkosoaji mkubwa wa namna nyingi za wahubiri, lakini si kana kwamba mimi ni adui yao. Kifo cha TB Joshua ni pigo kubwa wakati huu. Kifo cha TB Joshua ni pigo kubwa kwa watu wote wanaotaja jina la Mungu duniani, na chaweza kuwa bonge la kiki, moja ya majaribio na kiki la kinachoitwa korona. Mimi kukukosoa kwa namna yoyote si ishara kwamba ninakuchukia, ni ishara ya upendo kulingana na maandiko katika Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Na ukitaka ujue ya kwamba sichukii, basi nafahamu ukubwa wa kazi na umuhimu wa TB Joshua. Alikuwa muhimu sana, alikuwa muhimu sana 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 kuwepo wakati huu. Lakini kuna jambo linanitafakarisha sana hapo katikati kwamba kama hayupo wakati huu, what next kwa sisi wengine? Lakini askari huwezi ukafa wakati unajitetea na kulalamika, ili hali unafahamu hao maadui wanakuja kukupiga, hiyo utatia huruma, hiyo utapambana nao. Maana Muammar Gaddafi aliamua kulindimisha mashine hadi sekunde ya mwisho, kwa sababu alichojua vyovyote vile sitabaki hai. Maandiko katika Filipi sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zozote, kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Sasa sina maana, huu si wakati wa kuweza kujadili TB Joshua na mwingine yoyote anahubiri kwa hila. Mimi ninachokwambia ni jambo moja. TB Joshua alikuwa muhimu sana, hususan wakati huu. Sasa hayupo, ameondoka. Ninachokwambia ni ishara mbaya, ni ishara mbaya sana kwa akina sisi. Ni kweli akina sisi ni moja wa watu ambao hatuna ushawishi wowote, hatuna ushawishi wowote, hatuna ushawishi wowote, hatuna ushawishi wowote yani wa kama akina TB Joshua, lakini tunafahamu huenda ni watu hatari, huenda ni watu ambao kwa namna moja nyingine makusudi maovu ya namna yoyote ya ufalme wowote ya mamlaka yoyote yanatufahamu kuliko wanadamu wanavyotujua. Kwa hiyo lazima tuongee kwa picha ambayo ufalme na mamlaka na mamlaka hiyo inatujua, kwa sababu ulimwengu sio kila mtu unaweza ukamfahamu wakati huo. Tutakapokuwa hatupo tutasema la, kumbe kweli bwana, kumbe kweli, kumbe kweli. Narudia na namaliza kwa kusema, wakati huu kufa kwa TB Joshua ni ishara mbaya kwa kina sisi, ni ishara mbaya sana kwa kina sisi, na ni wakati ambao hakutakiwa mtu kama huyo anayetaja jina la Mungu na mwingi kwenye kinywa chake Na kwa namna pana ya ushawishi aliyokuwa nao, kutokuwa naye kwenye ulimwengu huu wa sasa wenye hatari nyingi ambazo yeye mwenyewe anajaribu kuzungumzia kwamba si rahisi kuifikia tarehe 12 kulingana na hali halisi nayoiona, hali halisi ilivyo sasa duniani. Na ni kweli hayupo kabla ya tarehe 12. Lakini onyo na neno la mwisho, hakuna mwanadamu utakayebaki hai milele. Yuko mwamuzi wa mwisho, yuko mhukumu wa mwisho. Ikumbukwe na ifahamike, siko hapa kuzungumza kauawa na nani. Nimesema tu ni ishara mbaya, ni ishara mbaya kwa akina sisi. Lakini kwa namna yoyote na kwa yoyote unaweza kuhusika kwenye kifo cha mtu yoyote, na kwa namna yoyote hakuna utakaye kuwepo muda wote milele na milele duniani. Sisi sote ni wapitaji. Na ifahamike kwamba kwa karibuni hapa ni heri wafu watakaokufa katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Siku za karibuni hapa kifo kitakuwa na uchungu kwa wengi, kitakuwa na uchungu kwa wengi, lakini huenda watakaokuwa wakifa sasa wana heri kuliko wakati ujao. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.